Mtu ambaye ako serious na masomo ya mtoto wake anafaa awe hapa. Kama alikuwa na shughuli fulani ama alienda kazini, nimempatia one week, atakujia check yake. After one week kama hajakujia hiyo check, nitaandikia mtu mwingine hiyo check haraka haraka. Si one week, 7 days imetosha jamani, sio? Ni sawa? So kwa hivyo chukua tu yako na uende nayo. Watu wa university, watu wa college, watu wa practical courses kama hairdressing, watu wa kinyozi, driving school, au pia niliweka pamoja na timu moja hiyo yenye hawajapata, nitawashughulikia pamoja. Hapa nimeshughulikia watu wa high school wote kwanza, na hiyo high school nimezimix form 1 to form 4. Hiyo ni sawa? Kuna watu wenye hawajapata, wenye hawatapata ambao wako na watoto form 4 watasema sasa, ama inaweza kuja nikishamaliza fee. Kuna wenye wanachanga balance shuleni, si ndio? Nitakupatia tu hiyo check, hata kama mtoto amemaliza, peleka tu shule, sitakuwa ni sawa bado? Bado itasaidia, sawa sawa. So si nianze kazi? Yes ma'am.
Habari zenyu wananchi, hata mimi niko salama. Nilikuwa nataka kuuliza, unajua kupata chance ya kupatana na mkubwa wetu leo, tunashukuru kwa sababu ya kutuconsider. Umeongea na ukatuambia ya kwamba unatushughulikia upande wa kikazi. Nauliza kwa niaba ya wenye hawana kazi, ndio umetuambia vizuri juzi umepewa na Coca-Cola na ukaingisha watu 20. Sasa tuko na ruhusa pengine ya wale wako na wamesoma ama wanaweza leta CV ama kunaendanga aje hapo? Unawajua aje?
Kama uko Embakasi East na ulifanikiwa at least ukasoma, hizo details zako tafadhali ziandikishe kwa Donholm office, opposite Donholm Primary. Kuna njia mbili ya kupata kazi. Njia moja unaweza pata, nimepata kama hizo za Coca-Cola. Hizo za Coca-Cola mimi huchagua randomly. Ninajua at least in every zone hapa Soweto niko na viongozi wangu. Au viongozi hivi ndio mimi hufanya kazi yangu. Ndio ninajua hao viongozi pia wanaweza leta watoto wao. So mimi na scrutinize kabisa kuhakikisha yule mtu ambaye ako chini anapata nafasi. Ni ile yenye mtu mmoja akitolewa bahati, mmoja atolewe Muungano, mwingine Central, mwingine hapo Social Hall. Hao ni watu wanne already, chance imeenda. Watu wa Muungano hata hawatajua mtu mmoja alitolewa hapa. Si unaelewa? But at least tumefanya the right thing, at least mtu amepa. So njia moja ya kupata kazi ni through mimi ambaye natafuta. Inaweza kuwa slow pia kidogo kwa sababu niko na kazi zingine pia nafanya. Njia nyingine ya kupata kazi ni wewe mwenyewe kusema mimi na apply kazi, kama tuseme uko na mapapers, umesoma, umeapply kazi, unaenda kwa ofisi, unasema ambia Babu nimeapply kazi mahali fulani, anipigie tu simu. Hiyo simu naweza piga bila kwenda kwa hiyo kampuni. Si ni kweli? Hiyo ama wewe mwenyewe hata kama hujasoma na umesikia kuna nafasi ya driving mahali umefanya driving ama kusweep, kupanguza mahali, unaweza enda tu pale kwa ofisi na ongea na watu wa ofisi kila siku, waambie nimeenda mahali fulani, supermarket fulani, nimeona kuna nafasi, na hii nafasi ambia Babu anipigie simu. Unaweza pata kazi hivyo pia, si ni kweli? So ni kusaidiana tu. Si promise ya kwamba naweza patia kila mtu kazi wa Embakasi East. Si practical, naweza tamani sana lakini si practical. Lakini kwa wale ambao pia tunaweza wafikia, tutawafikia. Mi napenda mambo ya ukweli kabisa ikikuja kwa mambo ya uongozi, juu hakuna haja ni wadanganyi na nyinyi hamkunidanganya kwa ballot. Si ni kweli? So mliniamini ili nikuje hapa niwadanganye, si nzuri. Mi kitu yenye siwezi, siwezi. Kitu yenye naweza, naweza. Si hiyo ni sawa? Kama hiyo bursary wenye hawatapata sahi, nimesema naweza, watapata.
Time tu ndio difference. Hiyo ni sawa? So wacha tuachie hapo, mkinikubalia nianze hii kazi. Sawa sawa. So nitakuwa nikiita majina ya shule kuanzia A. So tega masikio usikie jina ya shule kuanzia A mpaka Z. Ukipewa check tafadhali amka uende. Sawa sawa. Haya. Alafu ukishapewa check, kwa sababu ya auditing utapitia hapa uandike jina yako alafu uende. Sawa sawa. Kwa wale ambao pia watafanikiwa kupata check na ulitumiwa message, pia utaandikiwa jina yako hapa ili tukureplace check. Ama uangaliliwe kwa ofisi kama check yako ilikuwa huko. Now kuna wenye hawana message, wenye wanaweza kuwa kwa vikundi mbili. Kundi ya kwanza hauna message lakini haukupeana kwa mwenye yote mwenye hana message. Kitu ya kwanza tunakubaliana hakuandika namba ya simu, most likely tuseme hivyo. Kama hukuandika, cheki yako labda inaweza kuwa hapa, na pia inaweza kosa pia haukuandika namba ya simu na fomu yako iko kwa wale wenye hawakupata. So hiyo ni bahati nasibu, unaweza kaa tu. Wakishasoma A yote, kama umegundua haina, unaweza andikiwa jina tu hapo, sawa sawa. But wenye wanaandikiwa jina ya kureplace check, utaonyesha message yako ili ile kundi yenye hawatapata sahihi, mimi nitawashughulikia tu tofauti. Tunaelewana hapo? Sawa.